Nakuru. Miaka 8 tangu kuanzishwa kwa mtaala wa umilisi CBC, shule nyingi bado zinakumbwa na changamoto za utekelezaji licha ya juhudi za walimu na taasisi. Shule nyingi hasa mashinani hukosa umeme, jambo linalofanya iwe vigumu kutumia teknolojia darasani kama inavyohitajika. Pamoja na changamoto hizo, walimu wameendelea kuonesha juhudi za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata maarifa ya vitendo. Katika shule kama Cornerstone Academy, walimu wameanzisha ufugaji wa sungura ili kuwapa wanafunzi ujuzi wa moja kwa moja unaowasaidia pia nyumbani. Kadri mfumo huu unapoingia mwaka wake wa 9, wadau wanasema kwamba wanafaa kutatua changamoto za msingi na kuhakikisha kwamba vifaa vinatolewa kwa wakati ili kufanikisha malengo ya CBE ya kuandaa wahitimu wenye umahiri na kujitegemea.
Shule nyingi kule mashinani hakuna stima kule kwa sababu bado hakuna yale maendeleo ambayo tuko nayo kama huku Nairobi na mijini tofauti tofauti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakosa usawa katika kutumia vifaa vya kidijitali. Kwa mfano, kama ungependa kutumia kompyuta ama ungependa kutumia simu, zile simu hata haziko, kompyuta pia haziko.
And then we have the issue of untimely release of materials. Now, as the system is advancing, new materials have to be released, and we find that there are delays, schools are getting the materials late.
Kupitia mtaala wa CBE tumeelewa ya kwamba si lazima ukuwe na shamba kubwa sana ndio uweze kuwa na lishe kamilifu. Unaweza ukakuwa na kashamba kadogo na ukuwe na umeweka kila kitu.
Able to nourish and help the rabbits to grow and mature in a safe environment, provided with good food, good security, and they are grown in big numbers.
Tukitoka huko mtazamaji, wacha tuelekee.